Good Samaritan Cancer Hospital is run by Missionaries of Compassion. This is a society of missionary priests founded in India. You know, Good Samaritan means someone who helps someone who is in need of help. A person who helps someone who is in need of help. That's the meaning of Good Samaritan. So that is the reason we are here. We are here to help the community. Cancer is a major problem all over the world, and it is the same in Tanzania. We have seen the gravity of the problem in Tanzania, that it has only a single full-fledged hospital in Tanzania for cancer. So that is the reason we thought we can help the community here. We can help those who are suffering from cancer. That was the reason we thought of starting a cancer hospital in Ifakara. And the Diocese of Ifakara was also very cooperative with us. They have donated the land here. That is the reason the hospital is in Ifakara. The founder of this cancer hospital is late Father Jose Kaimlett. It was his vision and it was his hard work that the hospital is as we see today. He is no more, and at this occasion we remember him gratefully, the late Father Jose Kaimlett, who died in 2018. Let's pray for his soul.
Awali wakati tunaanza semina yetu hii muhimu sana kuhusu uelewa juu ya ugonjwa wa saratani, tulitaka kwanza washiriki wenyewe watushirikishe yale au hali halisi wanayokumbana nayo, na kati yao watatu waliweza kuwasilisha kisa tunaita case study kuhusu hali halisi ya wagonjwa ambao wana saratani lakini walikuwa wakijaribu kuwatibia huko katika vituo vyao vya kazi. Kwa hiyo baadaye ikawa muda wa kuwasilisha mada, lakini wakati nawasilisha mada niliweza kugundua kwamba sisi kwa maana wahudumu wa afya au madaktari, kwa namna moja ama nyingine tunaweza pia kuwa tunahusika katika ucheleweshwaji, kuwachelewesha wagonjwa wa saratani wasifike kwenye huduma husika kwa wakati. Hili hasa ndio kubwa ambalo nilijifunza, na hasa mafunzo ambayo nilipewa leo yalilenga kuhakikisha kwamba mgonjwa ambaye anahisiwa au tayari anaonekana na saratani, basi utaratibu wa rufaa ufanyike mapema kuwafikisha Good Samaritan Cancer Hospital kwa ajili ya huduma za kibingwa za saratani. Wagonjwa wengi tunaowapokea hasa ni kina mama wenye saratani ya shingo ya kizazi. Hawa ndio wengi, wanafuatiwa kwa karibu sana na kina baba ambao wana saratani ya tezi dume. Hawa ndio wagonjwa ambao tunawapokea maeneo haya, na inakuja pia saratani za matiti na saratani za ini. Ni imani yetu na imani yangu binafsi, na naamini ni imani ya wanajumuiya wote wa Good Samaritan Cancer Hospital kwamba semina hii imekuwa ya mafanikio, na tunaamini kwamba jopo au timu ya madaktari ambao wameshiriki semina hii watakwenda kuyatumia vizuri mafunzo haya na kutekeleza yale yote ambayo tumezungumza hapa, hasa kubwa likiwa ni namna ya kujaribu kumhisi au kumtambua mgonjwa ambaye huenda akawa na saratani, na pia kurahisisha mfumo wa rufaa ili wagonjwa wale waweze kufika. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba haya tuliyoyazungumza, yale waliojifunza kutoka hapa, kutoka kwa wanajumuiya hapa, kutoka kwa wataalamu, madaktari bingwa, watakwenda kuyafanyia kazi, na hivyo tunategemea kwamba wao watakuwa ni chachu ya kuhakikisha kwamba wagonjwa wengi sana wa saratani wanafika kwenye huduma stahiki wakiwa bado katika hatua za mwanzo za ugonjwa, na hilo litamaanisha kwamba kutakuwa na uwezekano mkubwa wa wagonjwa hawa kupatiwa tiba na kupona.
Ninayo furaha kubwa sana kwa sababu nilikuwa naisikia hospitali na kwa mbali sana, na kuna vitu vichache baadhi ambavyo kuhusiana na hospitali na ugonjwa wa kansa nilikuwa sivifahamu, lakini baada ya kufika leo na kushirikiana na watu mbalimbali katika semina ya leo nimejifunza vitu mbalimbali. Kuna vitu vingi nimejua huduma nyingi zinazotolewa hospitali ya Good Samaritan, na kuna baadhi ya vitu kuhusiana na ugonjwa wa kansa nimefahamu zaidi, na naamini nitakaporudi Malinyi nitaweza kuwasaidia wagonjwa kwa sababu mara nyingi kuna delayment na ndio inapelekea wagonjwa wengi tunawapoteza wa kansa. Hivyo nitakaporudi Malinyi nitakuwa najitahidi ya sasa kwa kuchunguza mapema na kuweza kuwaleta wagonjwa mapema katika hospitali ya Good Samaritan kwa ajili ya kupata huduma na matibabu ya awali, kwa sababu ugonjwa wa kansa unapowahi mapema sana unaweza ukapata matibabu na mgonjwa akapona akarudi katika hali ya kawaida, lakini mara nyingi watu wanakufa kwa ajili ya kuwa na delayment ya kufika kwenye vipimo na unakuta ugonjwa umesambaa baadhi ya maeneo.
Semina hii ukilinganisha na semina ambazo nimekuwa nikizihudhuria, semina hii tofauti yake ni kwamba tulikuwa tunazungumza vitu kuhusiana na mambo ya saratani, lakini faida tulioipata ni kuweza kuona kabisa kwamba kwa maana kwa mfano kama ni dawa, kama ni vifaa mbalimbali vinavyotumika katika kutibu saratani, kwa maana ya mashine kama hizi mashine za kisasa zinazotumika, tumepata kuona, tumepata kufundishwa kwenye kama lecture, lakini pia tumepata kuona katika vitu vinavyofanyika kwa maana ya maabara, maandalizi ya madawa ya saratani. Kwa hiyo tofauti ni mkubwa kwa sababu tunazungumza kitu kama darasani, lakini pia unaenda kukiona baada ya kufanya tour ya hospitali, na tumeweza kuona mambo mbalimbali ambayo yanaweza kafanya ili kuweza kutibu saratani mbalimbali.
Na aweze kupona. Baada ya mafunzo ambayo tumeyapata na hatua ambayo tumepita kwenye sehemu mbalimbali, tumeona kuna mashine ambazo zinatumika kwa ajili ya diagnostic na kwa ajili ya treatment, kama kule tulipita kwenye medical imaging department kama diagnostic part na radiation department kama treatment part, na tumeona kuna mashine ambazo kwenye entire East and Central Africa, even Sub-Saharan countries inapatikana hapa. Nadhani ni chance adhimu kwa watu wengine au sekta nyingine ambazo zinahudumia mambo ya kansa kuwa na mashine kama hizi na waweze kutoa huduma stahiki kwa Watanzania. Na nadhani watu wote wengine wanaweza kunufaika na hizi mashine ambazo zinaweza zikasaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa Watanzania.
Kilichonisukuma au kilichotusukuma kupelekea kufanya semina hii ni kwa lengo kuu moja hasa, kwamba kuwafikia madaktari wenzetu ili waweze kutusaidia huko mikoani wanakofanya kazi kuweza kupata wagonjwa wa saratani katika hatua za awali. Ndio lengo hasa la kuweza kutufikia, kwa maana kwamba tukipata wagonjwa wa saratani katika hatua za awali, matibabu yao pia yanakuwa ni kwa ajili ya kutibu, kuponya ugonjwa na sio kwa ajili ya kupunguza zile dalili au tunaita tiba shufaa. Tuliamua kufanya semina hii na madaktari wenzetu kwa sababu wao ndio wadau wakubwa walioko katika mkoa huu wa Morogoro ambao wanaweza kukutana na wagonjwa ama wale wateja ambao wako katika hatua zile za awali za magonjwa haya ya saratani, na hata wale ambao tayari wamekwisha kuona kwamba dalili zipo, pamoja na walivyofanyia vipimo vile vya kwao vya awali katika mahospitali yao wakagundua kwamba kuna mabadiliko ya saratani.